I will ask Soipan to come and explain why it is critical, because the commitments you have now made, the ones you continue making, we want them to be documented. Most important thing, we want to document, because women have been promised before. We want the promise from William Samoei Ruto to be a promise like no other. Thank you, Soipan, please. Honorable Soipan, Member of Parliament for Narok County.
Thank you very much, Honorable Alice, Your Excellency, our Deputy President, and the incoming fifth President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, our running mate, Mama Rachel Ruto, Your Excellency, thank you for coming. Mama Dorcas Rigathi, thank you for coming. Your Excellency Musalia Mudavadi, the Honorable Moses Wetangula, my boss and the leader of the DP party, the Honorable JB Muturi. I think I saw the Honorable Kingi, the Honorable Mutua, Excellencies, Governors, all governors present, our members of parliament, kina mama wa Kenya, hoye! Akina mama hoye! Bwana Yesu asifiwe! Bwana asifiwe! Your Excellency, we are going to a very important session. We are saying as the women of Kenya, we want to say to you and the Kenya Kwanza Alliance team, you have set a precedent like no other. Your Excellency, your model of campaign, someone will have to write a book about it. It has not been done before. The charter that we have brought before you, it was not written in a boardroom. It was not drafted in a four-corner room. The bottom-up economic forums that you have been making across the country, we have our charter today as the culmination of those forums. We have not seen a presidential candidate before making the rounds across the country, having one-on-one sessions with Kenyans to know what it is they want to see done for them once a government comes in office. And as the women of Kenya, Your Excellency, we have not been left behind. I know you have had very robust contributions and discussions from women across Kenya. And the charter before us today is speaking to the issues that we as the women of Kenya would want to see you and the Kenya Kwanza Alliance team unequivocally commit to. And we are requesting, Your Excellency, that the issues that we want you to commit to this afternoon will form the basis of your annual State of the Nation address to Parliament once you come into office. So that every single year we will be taking a tab to see how we are progressing in terms of achieving the things that you will be committing yourself to together with the Kenya Kwanza Alliance team. But before I do that, Your Excellency, before I call you over, I just want to take a very short time to take recognition of the women who are here today. Your Excellency, they are doing selfless campaigns day and night from every corner of this country. We have the Hustler Brigade, wasimame tuwaone. Those women are led by Esther Mokiri And in Nairobi we have Salome Mbugua. Tunawaenzi sana. Na tukazane mpaka tupeleke wheelbarrow State House. We have the Hustler Divas. Kama wako hapa tusalimiane Hustler Divas, asanteni. Wamama na Ruto. Wamama na Ruto, asanteni. Women for Ruto. Are you here, Women for Ruto? Wasupa na Ruto, our lobby groups. Your Excellency, within the Kenya Kwanza Alliance, we have women at the core of the leadership positions in our respective parties. We have members of the National Executive Committees of our parties, NEC members, Musimame, thank you very much. We have women who are heading our national election boards in this room. Asanteni sana. We have the Kenya Kwanza Women with Disability League, led by a lovely lady, Bridget Sankok. Nafikiri Disability League wako hapa, asanteni. We have the Muslim Women Belt Caucus, led by Fozia Ali. Your Excellency, these are the women who are burning the midnight oil to make sure you get into State House. Our aspirants, I think you had taken time to recognize our aspirants. Women members of the clergy, pastors, bishops, tunawatambua sana. Mama wetu Bishop Wanjiru nakuona, asante sana. Na kina mama hustlers wa Ruto, mko kwa hii room? Wamama hustlers wa Ruto mko? Asanteni sana. And I want to pass a special message of apology kutoka kwa Mama Miradi. Mheshimiwa Millicent Omanga ametuma salamu zake, tafadhali msipokee, hangeweza kufika. Your Excellency, we will now move into the formal part of this function, which is the signing part. I would like to call our lawyers, our legal team here, led by young women. Tuwapigie wa mawakili makofi. Karibuni. And karibuni, Caro, come. So take custody of the documents and take your position. I would like to call upon Your Excellencies, this is a Women's Day. So for our party leaders, we know you have put leaders, women leaders, at the helm of your parties. So I'll call upon the Secretary Generals or the leadership of the parties, affiliate parties. Chama cha Kazi, Njeri, karibia hapa, Bakari. We have the Devolution Party, Nkatha. Tafadhali tuharakishe wamama viongozi wa vyama vyetu, affiliate parties. The Farmers Party of Kenya, Waithira. Tujibebe, wa Kenya Party, the representative I know is here. Tafadhali, kina mama ambao wanawakilisha hivi vyama kwa vyeo mbalimbali, mnajijua. Tumeongelea mambo haya. UDA Party, our very own Secretary General, Veronica Maina, karibia. ANC Party, Senator Petronila Were. Ford Kenya Party, Pauline Nangila. The Democratic Party of Kenya, Veronica Waithira. Tuna pia mwakilishi wa PA. Tafadhali mchukue nafasi zenu. Asanteni sana. So Your Excellency, kina mama tujitayarishe ili tuweze kumkaribisha our fifth President of the Republic of Kenya. Tuweze kusimama sote tafadhali, pamoja na viongozi wetu. Tusimame. Your Excellency, it's your moment. The women of Kenya are watching. The women of Kenya are listening to hear the commitments That you have for them, and we want it to be clear. Bishop Wanjiru, come. Si tunataka kusikia ahadi zetu, ama mna tashwishi ya kwamba tuko serikalini baada ya tarehe 9 mwezi wa 8? Si tuko serikalini? Asante. So
Are you sure you want us to read one by one?
Kindly let us take this moment. Your Excellency, we are waiting to hear what, Your Excellency, we have some 7 key points here. The first one of which is economic empowerment. We want to hear from your own words what you're telling the women of Kenya concerning economic empowerment. Karibu, Your Excellency.
On matters economic empowerment, I, William Samoei Ruto, on behalf of Kenya Kwanza Alliance, do hereby commit that 50% of the 50 billion Hustler Fund shall be ring-fenced towards women-owned enterprises. I also commit to actualize access to government procurement opportunities by ensuring that women-owned enterprises will automatically qualify for the LPO financing through the Hustler Fund without any other conditions.
Si tupige makofi kina mama. The second point, Your Excellency, that we want to hear your words on are on the leadership of this nation.
I, William Samoei Ruto, on behalf of Kenya Kwanza Alliance, do hereby commit to actualize the two-third gender principle and to put in place mechanisms within the first 3 months of the Kenya Alliance government and ensure that this two-third gender principle is actualized immediately the mechanism is in place, and that it doesn't have to wait until the next general election. On leadership again, I commit on behalf of Kenya Kwanza Alliance that we shall allocate 50% of all cabinet positions to the women of Kenya. Additionally, I commit that we will ensure that the Public Service Commission, in all its advertisements and recruitment, and all government agencies, commissions, parastatals, and other government agencies shall strictly observe the two-third gender rule.
Your Excellency, you have heard a lot about the need for enhanced education for women. We want to hear you on matters education.
I, William Samoei Ruto, on behalf of the Kenya Kwanza Alliance, do hereby commit to ensure a comprehensive return to school policy for teenage mothers and have them as automatic beneficiaries of all government bursary schemes. I will also ensure That the government of Kenya will double the amount of money allocated to school feeding program to make it possible to increase the number of children benefiting under this program from 2 to 4 million. And we will transfer the said resources to county governments and require county governments to match these school feeding program funds so that a total of 8 million kids will have a hot meal in school every day. I also commit that we will support young women transitioning into our TVETs, especially to undertake science, technology, engineering and maths courses, and they will be automatic beneficiaries of government bursary education programs. On the subject also, I commit on behalf of Kenya Kwanza to put an end to period poverty by providing sanitary pads and sanitary towels to all our girls, and that is for free. I also commit that we will create in the Kenya School of Government an institute to train women and build the capacity of women in leadership and entrepreneurship.
Thank you, Your Excellency. Makofi kwa mambo ya education. The fourth point is on the protection of women against sexual and gender-based violence. Welcome, Your Excellency.
I, William Samoei Ruto, on behalf of the Kenya Kwanza Alliance, commit to establish a women rights agency to be housed under the Office of the President with a mandate to address sexual and gender-based violence, including protection against early marriages, female genital mutilation, abuse of domestic workers locally and internationally, and the establishment of county rescue centers for victims of SGBV.
Thank you very much, Your Excellency. Now to matters health. Welcome, Your Excellency.
I, William Samoei Ruto, on behalf of Kenya Kwanza Alliance, do hereby commit to establish the Hustler Health Care Program. By December 2022, every Kenyan, including every Kenyan woman, shall be insured or shall have health insurance at affordable premiums, and where they cannot afford, the government of Kenya will pay for the women who cannot pay. Secondly, I commit to ensure that adequate numbers of community health volunteers and establish a cost-sharing framework between national and county governments in the payment of their stipends. I commit to provide mothers of newborn babies with diapers for their children for a minimum of 3 months, paid for by the government of Kenya.
Thank you, Your Excellency. Wapi makofi ya our fifth president? Your Excellency, on matters environment.
I commit to ensure availability of clean, safe And environmentally friendly and affordable cooking fuels, and eventually eliminate the use of firewood and charcoal for cooking by making sure that we have a government program that is built around cooking gas and making it affordable to all the women of Kenya.
Thank you, Your Excellency. Akina mama, maneno ya makaa na kuni tumekataa, si ndio? Tunasonga mbele. Your Excellency, on matters agriculture and ownership of land by women.
I, William Ruto, on behalf of Kenya Kwanza Alliance, commit to ensure full enforcement of the spousal consent provisions of the law in all land transactions and property rights to cushion women, children, and families from dispossession of family land.
Thank you very much. Makofi kina mama. Asante sana, Your Excellency. Sasa tutaenda kwa kilele cha mkutano huu, kikao hiki. Na ni Your Excellency, tunataka utuwekee kidole. Na unaona umezingirwa na mawakili, kina mama viongozi, kwa sababu tunataka tutakuandama ili tuweze kutekeleza zile promises, ahadi ambazo umewapea kina mama wa Kenya. Karibuni governors. So Your Excellency, karibia na vinara wetu. Mtatusamehe leo ni siku ya kina mama, lakini tunawakaribisha kabisa. Your Excellency Musalia Mudavadi, karibia hapa. Excellencies, karibieni governors. Naona Governor Lusaka, Speaker Muturi, karibuni.
Okay. Declaration of commitment. We, the Kenya Kwanza Alliance, greatly inspired by the countrywide bottom-up economic forums that have provided us with an opportunity to listen to women, ranging from professionals, mama mbogas, politicians, students, housewives, to name just but a few, do hereby commit to this charter, which is a product of this process.
Mama hai. Salimiane kwa mikono kina mama hai. Harambee! Kenya Kwanza, harambee! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Haya, leo ni leo, asemaye kesho ni. Mimi sina mengi ya kusema. Your Excellency, the Deputy President and the incoming fifth President of the Republic of Kenya, Your Excellency Mama Ruto, our Deputy President Designate, and all the party leaders present, and the leaders who are here, all protocols observed. Today is an extremely important day in the history of Kenya. For the first time, the women of Kenya have signed a charter with an incoming government on the commitments that they want actualized when the government comes in. Sisi tuna imani ya kwamba serikali ambayo inakuja ni serikali ya Kenya Kwanza, si ndio? Kuna mtu ambaye haamini vile? Serikali tunayo ama hatuna? Serikali tunayo ama hatuna? Sisi tuna imani ya kwamba rais wa tano ya Jamhuri ya Kenya ni William Samoei, na sisi kama kina mama Tunajua tumepewa kipaumbele kwa sababu amesaini hiyo charter ambayo imeangalia maslahi yetu ya ukulima, ya afya, ya masomo, ya watoto wetu. Hakuna neno hata moja ambalo tumeomba hatukupatiwa. Mimi nataka kuwaomba kama wamama wa Kenya. I want to plead with you as the women of Kenya. In Kenya Kwanza, we are saying it's not one woman, it is Mama Mboga. It's not one woman, it's Mama Mboga. Because Mama Mboga anatuwakilisha sisi wote kama kina mama. Nataka kuwaomba kina mama, niwaombe tafadhali kwa unyenyekevu. Mimi nawaomba mkirudi kwenu nyumbani, mutafutie William Samoei Ruto kura. Mumekubali kufanya hivyo? Mimi nawaomba, I beg you that we are in the last stretch. We are almost there. It's only 2 months to the election. And there are very many people out there campaigning. But I want us to add the voice of women. Kwa sababu wanawake ndio wameshikilia serikali na ndio wanachaguana zaidi. Mtakubali kufanya hiyo kazi? Will you go door to door? Nionesheni kwa mkono ni watu watajitolea kuenda kutafuta kura za Ruto. Mimi nawaomba, na Your Excellency umehakikishiwa na hawa mama, tutasimama na wewe mpaka uingie State House, na sisi kama kina mama pia thereafter tutashikilia serikali yako. God bless you and God bless the women of Kenya and God bless Kenya. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Anne Waiguru. Your Excellency, hapa tuko na kina mama ambao ni county chairs, wenyekiti wa maendeleo ya wanawake. Ningewaomba msimame mahali mpo tafadhali. Kina mama maendeleo ya wanawake, asante sana. We have 25 county chairs ambao wako nyuma yako hapa na wamefika. Asante sana. Tuko na Kenya Kwanza Women Battalion. Tuko na Ford Kenya Women League. Tuko na ANC Women League. Mko hapa? Asanteni sana, asanteni sana. Next tutaenda kwa dada yangu, incoming governor Embu County, Mheshimiwa Cecily Mbarire. Karibu Mheshimiwa. Makofi kwa Mheshimiwa Mbarire.
I've been a politician now for 20 years. I have seen presidents come and go. I have seen women lobby for issues that they want taken up by the governments that are formed. But I have never, I repeat, I have never seen a presidential candidate sitting with women to hear their issues. And therefore, nataka kusema, today I am more convinced than I was yesterday that I have the right presidential candidate to form the next government. Na nataka wamama tutoke hapa tukisema kwamba we will climb every single hill there is to climb. We'll get to the bottom of the valleys. We'll cross the rivers. We'll cross the lakes. We will make sure William Samoei Ruto is the next president for the Republic of Kenya. We will also go on our knees kila siku tukiomba, because tumesikia watu wakisema that they are planning to rig. And we know they are planning to rig, but we are telling them washindwe katika jina la Yesu. And that when God says yes, nobody can say no. So we want to tell you people at the top, with power, with system, with deep state, that our God is more powerful than all of you together. We also want to say today that the issue for William Ruto is not an issue for one woman. The issue about William Ruto is an issue for every woman in the village. Mama Mboga, the farmer, the woman who is volunteering her services to make sure communities move on. And therefore, msikuje kutuambia you take care of our issues through one woman.
We have been taken care of our issues through a clear agenda. A clear agenda for the women of this country. We want to talk about an agenda. We do not want to talk about one woman. One woman is not the agenda for women. The women of Kenya, who are more than 25 million, is who we are talking about today. So musituletee story mingi. We are clear on where we are going. We have confidence with our next president, and our next president is William Samoei. William Samoei. And the next government of Kenya is coming from Kenya. Kenya. Asanteni sana wamama. Go out there and look for votes for William Samoei Ruto. God bless you. Thank you.
Asante sana, tupige makofi kwa Governor Cecily Mbarire, dada yetu kutoka Kwale, Mheshimiwa Fatuma Achani. Tumpigie makofi. Karibu sana, karibu sana gavana wetu, our next incoming governor wa Kwale. Karibu.
Thank you very much. Your Excellency, the fifth President of Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mama wa Kenya, Mama Rachel Ruto, viongozi mbalimbali, kina mama hoye! Mimi ningependa tu kupeana ushuhuda. Leo tumesign and whatever we've signed, mimi nina imani Mheshimiwa William Ruto atadeliver, kwa sababu mimi ni shuhuda kamili ya kuwa Mheshimiwa William Samoei Ruto ameendelea kukuza kina mama, majina ambayo yalikuwa hayasikiki. Leo hii kuna Fatuma Achani amekuzwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa William Ruto amesimama pamoja na kina mama. Leo hii pwani nzima, Kenya Kwanza peke yake ndio iko na magavana wawili kina mama. Hii ni kumaanisha Kenya Kwanza na Mheshimiwa William Samoei Ruto anathamini anachokizungumza, si wale wa kuzungumza tu kupaka wanawake rangi. Lakini Mheshimiwa William Ruto anamaanisha kile ambacho anakizungumza, na ndio sababu leo hii mimi na dadangu Aisha Jumwa tunaenda kuwa magavana wa kwanza wa kike kutoka Coast Region. Nataka tu niwaulize sote tukitoka hapa tuende kueneza Injili, kwa sababu Kenya Kwanza itachukua serikali na Mheshimiwa William Samoei Ruto atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na Mama Fatuma Achani atakuwa gavana wa jimbo la Kwale. Hatuachani na Achani, kazi iendelee. Asanteni sana.
Asante sana. Hatuachani na nani? Hatuachani na Achani. We wish you well. Tunaenda kwa dada yetu, shangazi wa taifa, Mheshimiwa the one and only Aisha Katana Jumwa. Karibu, karibu Mheshimiwa.
Kina mama hoye! Kenya Kwanza hoye! UDA hoye! Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya and the fifth President of the Republic of Kenya, our running mate, Mama Her Excellency Rachel Ruto, Kenya Kwanza Principal, my colleagues, mabibi na mabwana, hamjambo tena. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati ukisaini hii chata leo na sisi kina mama, kuna kipengele ambacho kimenigusa sana na karibu mimi nitokwe na machozi. I am a living testimony. Msichana aliyetoka kijijini akajikuza na shida nyingi, akajipeleka shule na kudifaa mpaka akahitimu kwa kupata shahada. Naibu wa Rais, Lililotaka kuniliza mimi, nilikuwa najiuliza ni wasichana wangapi kule vijijini wanaotamani kuwa Aisha Jumwa, lakini hawawezi hata siku moja kujitoa mahali walipo kwa sababu ya uchochole. Naibu wa Rais, umewapa matumaini kina Aisha Jumwa wengi kule vijijini ya kwamba wewe utarudisha mtoto msichana ambaye amedhulumika kwa njia moja ama nyingine na kukosa kuendeleza masomo yake. Naibu wa Rais, umewapa matumaini. Nakupa kongole naibu wa Rais, na hilo umenigusa moyo wangu kwa niaba ya wasichana wengi waliodhulumika na ndoa za mapema kama Aisha Jumwa. Naibu wa Rais, mimi niliuzwa kwa bei ya kutupa wakati babangu aliposhindwa kutusomesha. Unavyotuona wakati huo tulikuwa wasichana 28 na baba na mabibi 6. Mimi pekee katika jamii yetu ndo niliona mwangaza, kwa kuwa kwa wakati fulani nilichaguliwa kuwa diwani nikipokea shilingi 7,000 1997. Naibu wa Rais, umewagusa wengi. Mungu akupe uzima, akusimamishe na ufaulu, naibu wa rais, ili wengi ukaweze kuwakomboa. Naibu wa Rais, nataka dada zangu nyote mlioko hapa, mama zangu, niwapeleke katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 11. Yesu anatuahidi na kutuambia, analitoa neno lake kwamba mwanamke ni jeshi. Mwanamke ni jeshi. Kila anayetangaza habari njema, mwanamke ni jeshi. Tumekongamana leo hapa, naibu wa rais, kama wanawake wa taifa la Kenya na sio mwanamke mmoja katika taifa la Kenya. Naibu wa Rais, sisi wanawake wa taifa la Kenya tunakuahidi kutembea na wewe, tunakuahidi kufanya kampeni zako, tunakuahidi kukupigia kura, kwa sababu tumeona ukombozi kutoka kwa mama mboga, kutoka kwa wale wanawake wa saloon na wale wanawake ambao wanahangaika usiku usiku kuahidi kufanya kazi ya busara zaidi ya ile wanayoifanya. Tumeichukua, tumesaini hii chata pia sisi kwamba wakati ukifika tunapopata nyadhifa kule nyanjani ama katika serikali za kaunti, naibu wa rais, tutasaidiana na wewe kuhakikisha wanawake kule nyanjani na kaunti zetu watu wameona mwangaza. Kina mama hoye! Wangapi wanasema leo, kutoka leo sisi ni ambassadors wa William Samoei Ruto? Naibu wa Rais, nataka niwaambie kina mama wa taifa la Kenya, kama vile wenzangu walivyosema, sio mwanamke mmoja, ni wanawake wa taifa zima la Kenya. Challenges nilizopitia mimi, yule mwanamke mmoja hakuziona, na kuna wengi chini mashinani waliotaka kusikia kauli kama aliyotoa naibu wa rais, kuwaahidi wanawake kule mashinani kwamba yeye atakuwa mbele katika mahitaji yao. Mheshimiwa Naibu wa Rais, asante sana. Sisi tumepiga vita vikali, ingawaje safari hatujamaliza, lakini matumaini yapo, ushindi tuko nao. Na kama huamini, angalia jeshi kama tunavyoamriwa katika kitabu cha Zaburi. Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana? Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, tena bila uoga, kwa shangwe na nderemo, ni nani? Hawajasikia, hawajasikia. Wale wa madharau, wale wanaoita mama mboga takataka, wale wanaoita bodaboda ni waizi, na wale wanaosema wanafanya kazi ya kuuza mitumba, na wale wanaovaa mitumba wanashare na maiti. Nataka nimwambie, Sisi si maiti, na utatuona tarehe 9 mwezi wa 8. Tunaelewana? Watatuona kwa sababu maiti hapigi kura, lakini sisi si maiti, na watatuona mundu kumundu tarehe 9 mwezi wa 8. Kina mama harambee! Kina mama harambee! Rais wa tano wa Jamhuri yetu ya Kenya ni nani? Ni nani? Igwe!
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.